Yusho maji maji ndio usiongee. Msimu huu.
Kaka Bea.
Diego.
Kwema.
Diego mie.
Kwema.
Sio kweli.
Nini tena?
Saa 5 Diego.
Foleni.
Sio kweli Diego.
Foleni ndugu yangu. Ngoja.
Mimi nimefika hapa 11 alfajiri Diego. Sio kweli. Andeni leo.
Leo leo.
Andeni Tanga leo. Na wewe.
Hivi hivi lakini Bea.
Yes, choka.
Acha kidogo wewe kwambie kitu. Niko njiani tangia jana siku ya mapumziko. Mtaani kote ambako nimekaa na piga story na wadau njiani nakuja joto pia la dabi limeanza.
Sasa Diego.
Alafu katika vitu ambavyo uniambiaji uniambii chama lako.
Sasa Diego.
Yaani wewe unatafuta kipande chako kama mtu wa michezo mdau.
Wewe Diego sikiliza. Sikiliza Diego. Sikiliza Diego. Wewe bado mdogo sana kwenye masuala ya mpira.
Okay.
Yaani bado mdogo sana. Na uzuri sasa umekuja upande huu ili upate elimu.
Sawa, wewe si mkongwe kaka.
Unajua mimi angali nipo mdogo, nilikuwa nakaa na wazee wananipa vitu vingi.
Kazi na dawa huku zinaenda na stories zinaenda.
Vitu vingi.
Kazi na dawa.
Kwanza watu waishie na supu kwanza. Huyu Diego usimletee, ila mimi niletee mama supu. Umeona sasa Diego?
Nitalipa mwenyewe mama, naomba moja.
Sasa sikiliza. Sikiliza upate elimu bwana. Kwani mimi siwezi kulipia?
Niambie.
Mimi ndo bosi wako hapa.
Sitaki. Sawa, twende.
Kariakoo Derby ni moja kati ya debi maarufu Afrika.
Ndio.
Zipo nyingi sana, lakini kwa vile upendi kuutumia ubongo wako kupata maarifa, sasa ngoja nikupe.
Sawa, ngoja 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 sasa. Kuna
Sikiliza, acha, sikiliza.
gusa ile valve pale kwanza, gusa ile valve pale, ile pale, ile pale.
Pala sikiliza, pata ngoja. Gari itaenda Handeni. Pata madini kwanza, alafu kazi itaendelea.
Sawa, gusa valve moja. Ile valve moja pale, ile pale moja.
Huu ndo upande ambao ninaupenda.
Moja hiyo hapo. Hiyo hapo chini hiyo.
Diego.
Gusa moja afu itike alafu nakwambia.
Sawa sawa.
Tena. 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 Hapo hapo. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Ya kwangu hiyo nayo kwenye
Sasa Diego, unajua kuhusu Cairo Derby wewe?
Bana, mimi katika ufuatiliaji wangu kwa namna ninavyofahamu kwa uchache, dabi ambazo zinafanya kwa udogo, dabi ambazo zinafanya vizuri, kuna dabi iko Misri inafanya vizuri sana, kuna dabi iko South Africa inafanya vizuri, kuna dabi iko Morocco inafanya vizuri, alafu kuna dabi hapa Tanzania.
Kwa udogo. Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi. Umesahau kuna dabi nyingine iko Tunisia hapo.
Iko Tunisia. Hiyo na nani hiyo?
Sasa majina unayajua ya hizi dabi? Majina unayajua?
Nipe.
Kwa mfano hiyo ya Misri inaitwa Cairo Derby. Umeona? National Ahly dhidi ya Zamalek.
Okay.
Hawa Zamalek ambao wameondoshwa hawa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ukienda Morocco kuna hii Casablanca Derby ambao ni Raja Casablanca dhidi ya Wydad.
Ndio.
Raja ndo wamekutana na Simba hatua ya makundi.
Kukawaka Mkapa pale.
Kukawaka pale kwa Mkapa saa 1 ile mpaka saa 3.
Namna gani vipi?
Watu hawaelewi. Alafu Wydad ndo watakutana naye kwenye hatua ya robo finali.
Ndio. Sahihi.
Umeona?
Nakuelewa.
Alafu kuna hiyo Tunis Derby hiyo. Esperance de Tunis dhidi ya Club Africain. Au Club Africain ndo walitolewa na Yanga. Kombe la shirikisho.
Yanga inaenda kushinda Tunisia.
Tunisia pale goli la Stephane Aziz Ki.
Ndio, nakuelewa. Nakuelewa.
Umeona hiyo?
Nakuelewa.
Alafu kuna hii Soweto Derby hiyo.
Ya South sasa.
Hiyo ya South hiyo.
Kwa Madiba.
Kwa Madiba hiyo. Kombe la dunia limefanyika hapo 2010.
Nakumbuka ulikuwa pia. Sasa kipindi hiyo 2010 mimi nakuja Dar es Salaam hapa, mimi tayari na utawala.
Sasa mimi nishaanza ufundi Songea.
Unatengeneza Songea.
Hatari. Hiyo Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates.
Kaka, kuna mafundi afu kuna
Alafu sasa ndio inakuja hii Kariakoo Derby.
Dabi Simba na Yanga.
Inahusisha hawa mahasimu, watani wa jadi.
Simba na Yanga au Yanga na Simba, popote utakapoamua kutaja.
Simba, Simba na Yanga ama Yanga na Simba. Lakini sasa hii ni ya kipekee.
Sawa. Hapo hapo kwenye kipekee ndugu yangu. Kuna mambo mengi yanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunafuatilia kwa uchache. Ukishikashika smartphone hivi kuperuzi peruzi unaona mule. Kila mtu anakuja na maoni yake, ujue mchezo unakwenda kwa hivi, mchezo unakwenda kwa hivi, ushabiki umekuwa mwingi, kila mtu wachambuzi wanachambua. Wewe unaonaje dabi ya safari hii? Tunakwenda kushuhudia dabi ya namna gani? Joto limeanza karibu hapa. Mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia mchezo utakuwa mgumu. As usual, kama namna ambavyo mchezo unakuwa migumu.
Kwani kuna mchezo ushawahi kuwa mwepesi wa dabi?
Hakuna mchezo uliokuwa mwepesi.
Au kisa kuna mtu ashaye kushinda 5?
Kuna maoni,
Au kisa kuna mtu ashaye kushinda 6 ukafikiri mchezo ulikuwa mwepesi?
kuna maoni unatoa kwamba mchezo utakuwa mgumu kiujumla.
Kawaida. Lakini kuna mtu anaweza kupa maoni yale ya kiundani kwamba kwa nini mchezo unakwenda kuwa mgumu. Ndio hayo nayataka sasa.
Diego, tatizo wewe sasa unapenda kuiba madini kwangu kiujanja ujanja. Wewe nenda moja kwa moja nyoka bwana. Mimi nataka hiki na hiki. Sio naleta ujanja ujanja.
Nielekeze.
Diego mdogo wangu, dabi siku zote ni ngumu. Na dabi ya sasa hivi ni ngumu kwa sababu kwanza vilabu hivi havijatofautiana ubora kwa kiwango kikubwa sana. Nakupa mfano, misimu ya nyuma kulikuwa na daraja kubwa la ubora baina ya hizi timu mbili, ni tofauti kubwa sana kwenye daraja la ubora baina ya timu hizi mbili.
Nakusikiliza.
Kwa nyakati Yanga alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, alafu Simba akawa ni timu ya yenye daraja la kawaida tu kimaana ya uwezo. Kuna nyakati uwezo wa klabu ya Simba ulikuwa mkubwa sana, alafu Yanga wakawa kawaida. Bado dabi ilikuwa ngumu sana.
Nakuelewa.
Yaani mtu ana ubora mkubwa mwingine ana kawaida, lakini bado mechi ikawa ngumu sana. Hasa sasa hivi mechi inaenda kuzidi ugumu kwa sababu vilabu vyote vina ubora mkubwa sana, japo kuna kuzidiana. Kuna sehemu kwenye ubora Yanga wapo juu kidogo ya Simba kwa sasa hivi current, kutokana na jinsi ambavyo wanacheza kwenye michuano ya ndani, pia kwenye michuano ya kimataifa, japo vilabu vyote vimefika kwenye hatua robo finali, lakini ukiangalia unaona kwenye ubora kuna gepo fulani hivi ambalo Yanga amemwacha Simba, lakini si kwa ukubwa sana kama misimu ya nyuma ambavyo vilabu viwili vilikuwa vinaachana kwenye ubora.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, lazima dabi itakuwa ngumu sana. Na ukitazama sasa hivi vilabu vyote viko kwenye kukimbizana kwenye ubingwa huu. Umeona, na siku zote kuna kauli kwenye hizi dabi. Yaani mtu ambaye ameachwa pointi atakuwa anasema, yaani ubingwa uchukue na dabi unifunge.
Sio kweli. Hawezi kubali namna hiyo.
Sio kweli. Haiwezekani. Yaani ubingwa ukachukue na dabi unifunge, haiwezekani.
Hapana. Hatujafikia hapo, hapana.
Alafu kuna mtu anataka achukue ubingwa huku kampiga na makonzi mwenzake kwenye dabi. Kwa hiyo hapa kidogo inaleta utata, dabi lazima iwe ngumu.
Miongoni mwa dabi ambazo mimi nimewahi kuziangalia za Kariakoo ilikuwa kali sana dabi. Haijachezwa siku nyingi sana, lakini miongoni mwa dabi ambazo zilikuwa zina mambo mengi. Ile paka watu wakang'oa viti. Ilikuwa mjini hapo.
Oh, mama supu vipi?
Anachelewa. Ngoja tumalizie, una njaa na nini na umeoa wewe kaka.
Anachelewa sana. Niko hapa kuanzia 11 alfajiri.
Umeoa kaka.
Nipo kuanzia 11 alfajiri.
Mama Chanja hajapika nyumbani.
Tuendelee bwana, achana na mambo ya machana.
Ile dabi paka wanavunja viti, Tambwe anaweka mzigo ule kambani. Mimi nilikuwa uwanjani dabi.
Na mimi pia nilikuwa uwanjani.
Sio kweli.
Nilikuwa uwanjani sasa.
Songea moja. Kwa mjini.
Diego nilikuwa nishafika 2016. Nipo Dar es Salaam kitambo.
Kitambo. Sasa ile dabi miongoni mwa dabi ambazo
Alafu ilikuwa Oktoba ile sasa nakupa ile. Ilikuwa Oktoba ile.
nakumbuka vizuri, miongoni mwa dabi ambazo mimi nimezitizama zilikuwa zina mvuto wa namna yake ni ile dabi kwa kweli. Hii ya msimu huu tunaenda kupata nini cha tofauti kulinganisha na dabi zingine. Ukiangalia ubora wa wachezaji na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, unampa nafasi kubwa sana mwananchi. Huo ni uhalisia, si ndio Sheikh?
Ndio.
Mwananchi hapa nafasi kubwa sana ya kushinda dabi hii. Lakini hiyo sio sababu ya kusema moja kwa moja kwenda kushinda, sababu tunafahamu dabi hazitabiriki.
Diego, kwanza kumekuwepo na debi nyingi ambazo zimekuwa na msisimuko kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mfano, kuna mchezo mmoja mwaka 2013 ambao Yanga mpaka sasa Yanga
Eka hapo inate hapo. Shikilia kwa nguvu hapo kwa
mpaka half time, sio ukantoa macho.
moja. Sukumizi moja.
Yanga mpaka half time, sio ukantoa macho. Yanga mpaka half time walikuwa wanaongoza kwa magoli matatu. Kwa magoli matatu.
Matatu.
Nafikiri ilikuwa ni Mrisho Ngassa na Hamisi Kiiza. Diego, sasa ndio jina umelipata hapo.
Mimi Diego mimi mwenyewe.
Sasa kawa 3-0 half time. Wengi wakajua sasa hizi sio tu imelala, zile tano zile zinarejea.
Imelala. Zinarudi.
Zile tano zinarejea.
Zinarejea.
Kipindi cha pili. Wenyewe watu wanarudi tu.
Watu wanarudi.
Watu wanarudi. Watu wanarudi. Hiyo ndio game ambayo iliwatambulisha kina Saidi Hamisi Ndemla, pata umaarufu mkubwa sana.
Sana.
Lakini kuna hiyo dabi ambayo umezungumzia ya Tambwe, anashika baadaye ana score, Mkude anapata kadi nyekundu, alafu mwishoni Kichuya anakuja anarejesha goli. Lakini kuna dabi za hivi karibuni, mfano Ile dabi ya goli 2-2.
2-2. Nakumbuka Balama Mapinduzi.
Balama Mapinduzi kipenseli. Piga ule, wasema msumari wa moto ule.
Anatangaza mwamba Umalila. Baraka Hudson Mpenja.
Mepigwa moja ile, yani ile Simba anaongoza 2. Alafu baadaye ndani ya dakika 5 tu wauni washarudi 2-2.
Hebu sogea kwanza, unanipa madini ya moto.
Umeona?
Hebu sogea kwa hapa, sogea kwa hapa tusikize vizuri.
Alafu kuna dabi pia za hivi karibuni.
Sogea tena, sogea tena.
Kwa mfano kuna dabi moja ambayo Simba kama angeshinda alikuwa anatangaza ubingwa.
Vizuri.
Umeona ugumu wa dabi sasa hapo.
Nakuelewa.
Simba kama angeshinda alikuwa anatangaza ubingwa.
Amka hapa nikusikize vizuri.
Umeona?
Na kuweka hapo kwa sababu gani ujue? Ili mimi nagonga hapa chini, unanisaidia kuminya hiyo alafu tuendelee kupiga story.
Sasa unanifundisha kazi.
Hapana.
Lakini kwa vile nakupa madini, wacha nikusikilize.
Kaa.
Wacha nikusikilize.
Sawa.
Wacha nikusikilize.
Hapo.
Umeona bwana Diego?
Hapo tuko sawa. Pole pole pole.
Bwana.
Kwa taniki hapo.
Mimi nimenenepa sana. Nimenenepa sana. Inabidi niache kupiga supu hizi.
Kwa tangia uoe ndugu yangu wewe, tangia uoe.
Umeona sasa Diego? Ile dabi Simba alikuwa akishinda anatangaza ubingwa. Ndio ile dabi ambayo Zawadi Mauya anafunga goli. Umeona? Kwa hiyo hizi dabi zimekuwa na msisimuko sana. Zimekuwa na matokeo ambayo watu hawayatarajii. Kwa nyakati mmoja anakuwa na ubora mkubwa sana, lakini anakuja anapoteza mchezo. Tumeona mifano siku za hivi karibuni. Kuna misimu hapa Simba alikuwa na ubora mkubwa sana, lakini alikuwa akienda Taifa pale Benjamin Mkapa anapasuka.
Anachukua.
Tena sio goli nyingi, moja tu anapasuka, watu wanakaa nyuma wanazuia.
Anachukua anakaa. Kabisa.
Full time alama tatu anachukua mwananchi. Tumeshuhudia misimu ya nyuma Yanga akiwa na ubora mkubwa sana, lakini Simba akija anampasua. Kwa hiyo dabi sio nyepesi duniani kote. Duniani kote.
Kote.
Cairo dabi sio nyepesi hivyo, Soweto dabi sio nyepesi, Tunis dabi sio nyepesi, Casablanca sio nyepesi.
Nakuelewa?
Hata ukienda El Clasico pale Madrid na Barcelona sio nyepesi.
Sio nyepesi. Sio nyepesi.
Ukienda pale Inter Milan na AC Milan si nyepesi hivyo.
Sio nyepesi.
Kwa hiyo hata Jumamosi yanaweza yakatokea matokeo ya kushangaza, japo kwenye rekodi za hivi karibuni ukitazama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, nafikiri mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu kupoteza kwa Yanga dhidi ya Simba ilikuwa ni kwenye mchezo ambao Meddie Kagere alifunga goli la ushindi.
Okay.
Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2019. Kwa mpaka sasa hivi takriban miaka 4 bado Simba hawajaweza kupata ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga.
Jambo ambalo linawatesa sana.
Lazima hata mwanzoni mwa miaka 2000 hivi, 2000 kuja 2000 na kitu, kabla tujafika 2010, Yanga alikuwa anateseka kwa Simba. Hii nakupa hii. Wewe kuwepo hiyo.
Nachukua.
Mimi mwenyewe nilikuwa sitazami, lakini nimechukua kwa wazee. Songea na kaa nao wananiambia vizuri. Alikuwa anateseka. Pita miaka kadhaa baadaye ndo akaja akaweza kupata ushindi. Kwa hiyo dabi siku zote huwa haitabiriki, na hata Jumamosi yanaweza kama matokeo tofauti ambayo mtu hawezi kuyatarajia.
Sawa. Ngoja. Endelea kunipa madini hapa. Mimi nafanya vyote viwili. Wewe
Sasa Diego hapa,
unafanya vyote viwili. Kazi lazima ziende na dawa kaka. Kazi lazima ziende na dawa.
mbona kuna maji hapa Diego?
Leakage, wewe angalia vizuri hapo. Wewe si mtaalamu. Mimi sikufundishi kazi. Nikufundisha unaniambia oh, unanifundisha kazi. Mzee wangu kwema. Sawa. Na mzee anakuja kuangalia vyombo huko anacheka.
Waambie hii inatoka sasa hivi.
Haichukui muda sana.
Inatoka hii, haichukui muda sana hii.
Leo jioni.
Muda mfupi tu inatoka hii. Andeni lazima ifike hii.
Bea, unaona upande wa ufundi.
Naam.
So ufundi huu tunaofanya sisi, ufundi wa kiwanjani. Kati ya hawa wawili namna wanavyocheza kwa mtazamo wako wewe. Mimi ukiniuliza naweza kukupa mtazamo wangu mmoja, si ndio? Kwamba mtu fulani ni bora zaidi. Kwako wewe kiufundi unamuona nani ni bora zaidi kuliko mwenzie? Na au ili anatoka au sijali tunamaliza. Inatoka.
Hii inatoka. Inatoka hii.
Hapana, sio story tu.
Inatoka.
Mimi nawaambia kazi ziende na dawa.
Inatoka. Bosi inatoka hii. Inatoka.
Sawa mzee wangu, usijali.
Diego, haya yote unasababisha wewe rafiki.
Mbona sasa paka faza anakuja kugonga bwana.
Ungekuwa umewahi. Mimi bosi wako hapa, lakini yule mimi bosi wangu ujue.
Ndio kaka.
Usiniharibie kazi Diego.
Nakuelewa. Mimi nakimbiza. Sasa sawa, niambie upande wa kiufundi. Wewe unaona mchezo nani anakwenda kuwa nafasi kubwa ya kushinda mchezo ukiangalia kwa namna timu hizi mbili zinavyocheza?
Diego, unajua kama tulivyosema, Dabi haitabiriki. Na ukitazama sasa hivi Yanga anaweza akawa na ubora mkubwa kuliko Simba. Yaani ukisema kwenye ubora ule baina ya hivi vilabu viwili, Yanga anaonekana kwamba yuko juu kuliko Simba. Si kwa maji ni kubwa sana, kidogo tu kwa tofauti fulani hivi, lakini Yanga yuko juu. Lakini siku zote dabi haitabiriki. Na ukitazama kiufundi kwenye takriban misimu miwili sasa hivi klabu ya Yanga imeondokana na ile tamaduni ambayo ilikuwa nayo. Unajua hii Simba haijaitwa Lunyasi kwa bahati mbaya. Simba ilikuwa ni klabu ambayo inaweka mpira chini, inatandaza soka safi. Ndio maana imekuwa na wale viungo ambao walikuwa wanauchezea mpira sana kwa miaka ya nyuma, kama umepata kusikia kwenye historia. Lakini Yanga walikuwa wanasifika sana kwa kuwa timu ambayo inatumia mawinga wenye kasi kuanzia enzi za kina Edward Jonas Lunyamila mpaka kina Mrisho Alfa Ngasa, baadaye wakaja kina Julius Mlope. Basi hivi kuna vijana wengine wana kasi kama kina Dennis Nkane. Lakini ukitazama kwa jinsi ambavyo
Na msahau Tuisila Kisinda Master
TK Master, lakini ashakusababisha penalti kwa kasi.
dhidi ya Onyango Josh.
Kwa hiyo ukitazama unaona klabu ya Yanga imebadilika. Sasa hivi inacheza kuanzia nyuma. Tunasema playing out from the back. Tena ikichagizwa kwa ubora mkubwa sana alionao Djigui Diarra, goalkeeper wao namba 1 kutoka nchini Mali. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakifanya ujenzi wa mashambulizi kutokea kwenye eneo la chini kwenda juu. Na ukitazama mara nyingi umekuwa ukiona wamekuwa wakihakikisha nyingi ndani ya uwanja wanakuwa na mchezaji mmoja wa ziada, yani kwenye ile namba. Kama huku eneo la kushoto kuna watu wawili wa Simba, basi tuhakikishe tunakuwa na watu watatu. Kama eneo la katikati wako wawili, basi tuhakikishe tunakuwa na watu watatu ama wanne. Tunasema creating overloads ama numerical superiority. Umeona? Na mara nyingi utaona Fiston Kalala Mayele atashuka kutoka kwenye eneo lake la ushambuliaji kuja mpaka eneo la katikati ya uwanja kuweza kuunganisha mchezo. Utaona viungo wakienda eneo la pembeni ya uwanja kufanya combination pamoja na beki na winga, tunasema wide combination, kitu ambacho kimesababisha waweze kutawala kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo umeona Yanga wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kuweza kujenga mashambulizi kutokea.
Mnapiga sana story sasa.
Bosi.
Yaani mnapiga sana story, nitakuwa siwalipi unajua.
Bosi.
Yaani nitakuwa siwalipi, tutakuwa tulipani namna hii.
Tunamaliza. Kazi inaisha hii bosi.
Kweli tutakuwa tulipani kwa staili hiyo. Gari ina order inatakiwa ikapakie hii.
Linafika Andeni. Ndio linafika Andeni.
Sawa mzee wangu.
Eh? Mbona mnapiga sana story?
Linafika Andeni.
Amen.
Eh? Fanyeni kazi, story baadaye jamani.
Tunamaliza kazi bosi.
Sawa mzee, usijali.
Sawa bosi.
Sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa hivi tu hapa tunahitaji
Tutakuwa tulipani yani.
Sawa.
kukagua hapa. Mshika kwa chini hapo. Shika kwa chini hapo.
Diego utaniharibia kazi unajua. Hapo umeshajua mimi mlevi wa soka wewe.
Asa.
Alafu unaleta mieyusho.
Alafu kaja nimemuona wa kule nikazuga. Pia.
Mimi ndo kanikuta nimetulia sijashika chochote. Diego wewe mieyusho sana. Wapi niguse?
Gusa chini pale, chini pale. Alafu na press hapa, afu taniambia vipi kuna leakage. Twende moja. Nyingine. Ipo.
Hamna.
Safi.
Hamna, haivuji.
Sawa.
Unafikiri kama safu ya ulinzi ya timu fulani haivuji?
Safu gani ya ulinzi inavuja?
Achana na hilo Diego. Sasa umeona Diego?
Kaa pale, kaa pale. Kaa pale.
Yanga siku hizi wamebadilisha utamaduni, wanajenga mashambulizi tangia amekuja na Isedin Nabi kutokea kwenye eneo la chini, tunasema playing out from the back. Na unaona Fiston Kalala Mayele amekuwa na ubora mkubwa sana na mawinga wake pia hasa Jezi Morocco naye amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini pia ingizo la Kennedy Musonda limekuja kuleta vitu tofauti ndani ya klabu ya Yanga.
Nakuelewa.
Ukitazama kuna nyakati Yanga pamoja na kwamba alikuwa na ubora mkubwa sana, lakini walikuwa wanashambulia na wachezaji wachache sana ndani ya box la timu pinzani. Yawezekana utamkuta Fiston Kalala Mayele, lakini pia Feisal Salum Abdalla kabla hajaondoka pale ndani ya klabu kabla yale matatizo yake hayajatokea.
Toto. Mtaalam toto huyo.
Kwa hiyo alikuwa anashambulia na idadi chache sana ya wachezaji, lakini kwanzia amekuja Kennedy Musonda, unaona anaongeza idadi ya wachezaji ambao wanashambulia box la timu pinzani, lakini unaona Mudathiri Yaya pia naye amekuwa na sifa hizo. Kuna nyakati anasogea mpaka kwenye boksi la timu pinzani kuongeza idadi. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanashambulia na watu wawili kwenye box la timu pinzani, lakini sasa hivi unakuta mpaka watu wanne wanaongezeka kwenye box. Kwa nini? Kwa sababu inaongeza uwezekano wa kuweza kupata goli ndani ya box. Ukiwa na watu wanne dhidi ya wanne wa Yanga inakuwa rahisi kuweza kupata goli, yani ile likelihood ya kuweza kupata goli inaongezeka. Lakini watazame nao Simba. Simba nao wamekuwa na ubora mkubwa sana.
Okay.
Tena kuna nyakati wanafanya baadhi ya vitu.
Mfano, ukiwatazama Simba kwenye muundo wao ulinzi, Simba ni moja kati ya timu ambazo inafanya pressing kwa ajili ya kupata goli. Umeona? Jurgen Klopp, kocha wa Liverpool ambao sasa hivi inateseka teseka, alishawahi kusema counter pressing Inalega lega.
Inalega lega.
Msimu ujao lakini tutawasha moto. Si Liverpool tuna masiara uje.
Hamna mambo.
Alishawahi kusema Jurgen Klopp.
Ni kama igari tu, trip shamba trip gereji, tuendelee.
Akikusikia huo. Akikusikia wewe. Anasema counter pressing is the best playmaker. Alishawahi kusema Jurgen Klopp. Ukiwatazama Simba mara nyingi wakienda kufanya pressing, waenda kufanya pressing kwa ajili ya kupata goli, na wakimnyang'anya mpinzani mpira haraka, wanatumia muda mfupi sana kuweza kufika kwenye lango la timu pinzani. Kwanza kwa kutumia maarifa alionayo Clatous Chota Chama, lakini pia tazama kasi za baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye lile eneo la mbele ukiachana na Chama, kina Pape Ousmane Sakho wakiwepo uwanjani, kina Kibu Dennis, kina Jean Baleke kwenye finishing amekuwa bora sana. Kwa hiyo wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye eneo hilo la sasa kwenye kuweza kutumia muundo wao uzuiaji kuweza kupata goli. Wanapunguza madhara ambayo mpinzani anaweza kuleta kwenye lango lake, lakini haraka wakiushika mpira, kwa vile mpinzani anakuwa hayuko kwenye shape nzuri, wanakwenda kumshambulia. Lakini pia wamekuwa wakijenga mashambulizi kutokea kwenye eneo la chini, tunasema playing out from the back, kuanzia nyuma sasa, ujenzi wa mashambulizi.
Na kizungu kaka. Uko vizuri, tuendelee. Enjoy na enjoy binafsi.
Na mara nyingi wamekuwa wakianza na mabeki wawili wakati, yani goalkeeper nyuma, mabeki wawili wakati, afu daraja ambayo inatumika kusafirishia mpira tunasema pivot. Lakini kuna nyakati nyingine unakuta Mohamed Hussein Zimbwe anakuwa anaongezeka kwenye wale mabeki wawili watatu wawili ili kutengeneza mabeki watatu ili tu waweze kutoa mpira kwenye tatu ya kwanza kwenda kwenye tatu ya pili na mwisho kufika kwenye tatu ya mwisho. Na wamekuwa wakitumia njia nyingi. Mojawapo kwa mfano unamuona Enoki Inonga Baka akiwa na mpira amekuwa na ubora mkubwa sana wa kuweza kupiga diagonal pass kutokea upande wa kulia kwenda upande wa kushoto. Akipiga tu pasi moja, maana yake tayari ameshavunja mistari miwili ya ulinzi, lakini pia mchezaji wake anakuwa na uwezekano mkubwa sana.
Varane wewe.
Varane akipiga sasa inawezekana Mohamed Hussein Zimbwe akapokea mpira kwenye eneo zuri ambayo inaweza kusababisha aweze kutengeneza nafasi. Lakini pia tazama ubora ambao amekuwa nao Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza kwenye kuweza kuhakikisha timu inaweza kutoka vizuri kwenye eneo la nyuma na kwenda mbele. Kwa nyakati pale katikati ya uwanja wanakuwa wanafanya rotation baina yao, kitu ambacho kinakuwa kinasababisha kiweze kuwachanganya wapinzani, lakini pia maarifa ambayo wamekuwa nayo yamekuwa yakisababisha waweze kutoa mpira kirahisi kutoka kwenye ile tatu ya kwanza ama tatu ya pili na kupeleka kwenye tatu ya mwisho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana ubora wa wachezaji umesababisha hizi timu ziweze kucheza kwenye dimension tofauti, lakini kwa kiasi kikubwa timu zote zinapata matokeo. Simba wanaweza wakatumia presi kumnyang'anya mpira mpinzani kuweza kwenda kufunga goli, wanaweza wakajenga mashambulizi, lakini Yanga wanaweza wakatumia namchungulia huyu.
Unamchungulia?
Unajua hapa natoa madini sasa, sije akaja afu akashindwa kutulipa ile ikawa nongo.
Kawanonga.
Lakini Simba wanaweza pia wakatumia ubora wao kuweza kujenga mashambulizi kutokea kwenye eneo la nyuma na kwenda mbele na kuweza kupata matokeo.
Sikiliza. Kwanza naandika wapi combine?
Combine 32.
Combine.
Si uchukue hii hapo Diego.
Sijaona.
Wewe vipi bwana?
Sijaona combine yangu.
Hebu gonga gonga hapo bwana huyu. Aje tuendelee.
Combine sasa naambia bana Hispana iko mara kwanza naanza kazi. Niliagizwa na fundi hapa. Akaniambia Diego niletee combine 32. Nilichoenda kuleta.
Hakukutukana.
Nilipiga nayo. Lakini sio shida. Nimepata wazo hapa jipya. Combine 32. Mtajie combine ya kosi ya Simba na Yanga msimu huu. Ambacho unaona kinakuwa bora.
Msimu huu
Msimu huu. Yaani combine timu hii nikipata watu hawa nikaweka wakawa timu moja, hao watu wanakuwa bora sana.
ya msimu huu au hata ya miaka ya nyuma, miaka 15 ambako mimi nimeanza kushuhudia, ama nipige ya miaka 15 afu tuje na ya msimu huu, ipi unataka nianze?
Sasa wewe chagua ambacho unaweza kuona ikawa bora. Chagua ambacho unaweza ikawa bora. Tuanze 15.
Miaka 15 iliyopita.
Unakumbuka?
Diego. Hivi vitu si masiara bwana. Mimi sibahatishi.
Twende. Twende.
Miaka 15 iliyopita. Nafikiri goalkeeper nitaenda na Juma Kaseja. Tanzania 1 huyo. Unajua huyu amepata kucheza vilabu vyote.
Kabisa.
Alicheza Simba, baadaye akacheza Yanga, nafikiri pia akarejea Simba. Kwa hiyo nafikiri yeye atakaa pale golini.
Lakini kwenye beki wa kulia hapa kuna watu wawili kidogo wananitatiza. Yupo Shadrack Nsajigwa lakini pia na Shomari Kapombe. Shadrack Nsajigwa fuso hiyo. Kama hii ambayo tunaichekecha hapa ili iende andani. Fuso hiyo.
Chukua machungwa.
Kachukue machungwa sio na aji bwana.
Haraka haraka tuendelee na kazi ndugu yangu. Tuendelee.
Kwa hiyo lakini nafikiri nitaenda na Shomari Kapombe.
Salum.
Shomari Salum Kapombe. Lakini hapana bwana. Shadrack Nsajigwa.
Mgagaziko. Upo kwenye mgagaziko.
Shadrack Nsajigwa. Shadrack Nsajigwa fuso.
Sawa.
Alafu kushoto nitaenda na Mohamed Hussein Zimbwe.
Zimbwe.
Kwenye mabeki wakati pale nafikiri Nadir Haroub Cannavaro.
Cannavaro.
Huyu ndo atakuwa nahodha wangu ndani ya kikosi hichi. Alafu pia na Kevin Yondani. Kevin Yondani naye amecheza pande.
Mimi hapo namweka Pawasa.
Boniface umesema miaka 15.
Ah, basi sawa tuendelee.
Miaka 15 mpaka tunarudi mpaka 2007 2008.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapa nafikiri Kevin Yondani atahudumu pale. Alafu tunakuja kwenye viungo wakati. Sasa hapa nichezeshe viungo wangapi? Wawili au wanne?
Wawili chini, mmoja juu.
Alafu winga, alafu washambuliaji wawili. Okay. Sasa hapa Athumani Idi Chuji lazima achukue nafasi huyo.
Para fulani unameremeta hivi.
Upala huyo. Alafu naye kapiga kote. Kapiga kote.
Kote.
Alafu kwenye namba 8 pale wako wengi. Alafu ujue naumia, kuna watu nimewaacha hapo, kina Godfrey Boni, Ndanje.
Hawezi chukua wote. Yaani kwenye mpira tunafahamu Bea hawezi chukua wote.
Hapo Mkude inabidi nimwache kwa hapo inabidi Athumani Idi. Nitamweka Haruna Moshi Boban fundi huyo.
Boban. Fundi.
Alafu kushoto Emmanuel Arnold Okwi.
Okwi.
Saluti hiyo. Alafu kulia hapo atapiga Mrisho Alphan Ngasa anko, huyu mfungaji bora wa muda wote wa timu ya Tanzania Taifa Stars, goli 25.
Anko. Sawa. Kwa Taifa Stars.
Alafu nimebakia washambuliaji wawili hapa.
Namba 10 mmoja tu. Boban.
Sasa tumesema 442.
Yes, sawa.
Au Boban tumsogeze mbele.
Hapo hapo alipo, tuendelee tumalizie.
Hapo hapo.
Washambuliaji wawili. Mbele pale vinara.
Miaka 15 iliyopita. Hamis Tambwe. Tambwe atakaa. Na unajua Tambwe naye kapiga kote. Kapiga si. Nafikiri kuwa mfungaji bora afu akaja akapiga na Yanga.
Yeah. Yanga.
Hapo abakia mshambuliaji mmoja. Hebu nisaidie mmoja ambaye unaona anafaa ingie hapo.
Kwa haraka haraka mimi ukiniambia nipekue mmoja ambaye anafaa kwetu ili tumalizie kikosi.
Wapo wengi.
Kwa haraka haraka mimi naenda na Donald Ngoma.
Donald Ndombo Ngoma.
Anakaa?
Anaweza akakaa. Meddie Kagere yupo. Lakini kwa vile umeamua Donald Ndombo Ngoma, acha akaja hapo hajacheza season nyingi sana.
Ngoma. Basi Ngoma Kagere hapo tupige kwa basi Kagere.
Kwa hiyo nataka akae Kagere.
Ukiangalia Kagere, ukiangalia kwa idadi ya magoli aliyofunga na misimu anacheza consistent.
Sawa. Lakini kwa mechi za Simba na Yanga ameubonda sana.
Changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo
Goli mechi ambayo mwisho Simba kushinda mbele ya Yanga alifunga goli la kichwa hivi.
alifunga Meddie Kagere. Kwa hiyo tumpe nani hapo?
Tumpe Kagere.
Tumpe Kagere. Sawa, Meddie Kagere.
Tumalize haraka haraka msimu huu tuendelee kazi.
Ya msimu huu. Wewe goli unafikiri ungemweka nani? Kwa tazama. Aishi Manula na Djigui Diarra.
Wewe utata unaniachia mimi sasa.
Wewe unafikiri wewe ungemweka nani?
Kuna Aishi, kuna Djigui Diarra ambao anafanya vizuri kwa sasa hivi.
Kuna Aishi Manula na kuna Djigui Diarra. Wewe utamweka nani?
Mimi namweka Aishi Manula.
Aishi Manula.
Si maoni yangu mimi.
Djigui Diarra anaanza. Kwa msimu huu.
Wewe Djigui Diarra. Kwa sababu nimekuuliza wewe, umesema Djigui Diarra. Sawa, tuendelee.
Djigui Diarra, Djigui Diarra. Alafu kulia hapa kuna utata. Kulia kuna utata kidogo. Unajua Juma Shabani anaona ndofu.
Juma Shabani, Shomari Salum Kapombe. Unamweka nani?
Tabii nitampa Shomari.
Sawa, kushoto.
Kushoto tena waziri wa maji.
Nani?
Joy Lomalisa.
Unampa namba.
Lazima wewe vaa jezi, vaa jezi wewe.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu wakija ile, oh wewe vua jezi mpe yule. Kwa hiyo Joy Lomalisa, kwa hiyo yaani ukishavaa jezi, ukiona kuna mtu anakuja unajua hapa, hii jezi inavuliwa mimi.
Kwenye ndondo huko. Siendelei. Hata kama ina jasho.
Hata kama ina jasho unavuliwa wewe.
Sawa. Lomalisa.
Alafu kwenye mabeki wawili wakati nafikiri Dickson Job pamoja na Enoki Nonga Baka.
Amna ubishi.
Wengi watauliza kwa nini, lakini ukimtazama Joash Onyango kuna baadhi ya michezo ambayo amekuwa na makosa, lakini pia pamoja na kwamba ana uwezo mkubwa, lakini hawa wawili wako juu zaidi.
Baka sasa hivi ndio wameanza kuingia kwenye kikosi, lakini kwa kile ambacho Inonga pamoja na Jobu wamekifanya kwa msimu mzima wanastahili nafasi. Watu watasema Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini hapa katikati kwa nyakati alikuwa amepoteza ile fomu yake. Kwa hiyo nafikiri Jobu pamoja na Inonga wanafaa kuwa kwenye eneo hilo. Lakini eneo la katikati ya uwanja
Hapo kuna mtihani
hapo kuna mtihani sasa. Hapa kama kocha unakuwa na utata.
hapo. Ukiwa kocha unaangalia yule ambaye anakufaa kwenye mfumo.
Yani unakuwa na utata. Unajua kuna makocha wanapenda wale wachezaji ambao watakuwa wazuri sana miguuni. Kuna wakocha wanapenda wachezaji ambao wanatafuta sana mpira. Hasa hapa katikati kuna utata. Ukitazama upande wa Yanga unaona wana viungo wao ambao wanaanza mara kwa mara.
Khalid Aucho na Mkongomani Yannick Bangala.
Khalid Aucho, kuna Yannick Litombo Bangala, Shua Boy pamoja na Mudathir wamekuwa wakibadilishana. Kwa hiyo Feitoto ndani ya kikosi ilikuwa uhakika pale.
Hii ndio
Lakini sasa hivi mambo yake kidogo hayako vizuri.
Mambo yake ya mengi mengi ya
Kwa hiyo lakini tazama upande wa Simba. Kuna Kanute na Mzamiru.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru. Yule bwana kwenye kuusaka mpira.
Ulipo tupo. Ameshindikana.
Huyo mpaka mtu unaona aibu, ndio kuna qualities nyingine ambazo atakuwa hana, lakini ile ya kuusaka mpira tu. Kwa bwana kwenye viungo watatu da bwana, mimi naniuma ujue kumwacha Bangala nje hapo.
Sawa basi. Tumweke Bangala, tumweke na Sadio Kanute.
Lakini itabidi akae. Mzamiru siwezi kumwacha
Mzamiru mwachi.
nje. Hata ungekuwa wewe unamwacha
Namweka Bangala, tumweka na Mzamiru Yassin.
Khalid Aucho.
Hawezi cheza wote, timu ya wachezaji 11.
Sasa basi tumweke Khalid Aucho, tumweke Mzamiru Yassin.
Alafu wengine wakaa benchi sio mbaya, kuna sabu.
Alafu tumalizie kiungo mwingine.
Wa juu sasa. Tunacheza na viungo wawili, mshambuliaji mmoja namba 10, kiungo mshambuliaji, winga, striker kinara.
Kushoto. Hapo. Sasa wewe ngoja. Wewe ungekuwa wewe pale kiungo mshambuliaji unamweka nani?
Ingekuwa wewe ungemweka nani?
Wewe mimi nakuuliza wewe, kuna maswali ngoja.
Haya mambo ngoja. Haya mambo yanaenda kitaaluma, sio?
Ngoja. Kuna maswali hayana utata. Wewe mchukue Chama na viungo wengine wote washambuliaji. Wewe unamweka nani?
Ukiangalia kwa namba zinambeba Chama.
Sio numbers tu.
Zinambeba Chama.
Sio ndio numbers dangani, lakini hata uwezo ndani ya uwanja bado unambeba Clatous Chota Chama.
Kwa pale namba 10 tunamweka Chama.
Anakaa Chama.
Haya. Kushoto kulia winga
Tuanze na mshambuliaji pale.
mshambuliaji. Haina hiyo, haina doubt. Ni Fiston Mayele.
Haina doubt. Fiston Kalala Mayele hapa tumekubaliana wote.
Mayele.
Alafu kuna kulia, alafu kuna kushoto.
Nani?
Umeona? Sako hana form nzuri sana. Umeona?
Sema anaweza akupa kitu muda wote.
Anaweza akakupa kitu muda wote lakini hana fomu nzuri sana. Kulia mweke Jizi Morocco.
Tumemaliza.
Amekuwa mmoja kati ya muhimili muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga.
Tumemaliza.
Kiufundi. Bado kushoto.
Mpe mmoja.
Kushoto hiyo. Kuna utata hapo. Watamani hata umchukue Chama ukamtupe kule.
Bega kushoto.
Akakae kushoto. Unajua afu ujue mawinga nao hawajafanya vizuri sana. Msimu huu Bernard Morrison ndio hivyo. Leo atacheza vizuri, kesho.
Mimi naogopa kwangu mmoja ambaye namuweka huko.
Haya, nipe mmoja.
Farid Musa Malik.
Faridi Musa Maliki.
Japo hata kwenye kikosi cha Yanga pia nafasi yake ya kuanza sio nzuri sana.
Aanze.
Lakini ukimweka anakupa kitu.
Unajua Kibu Dennis naye,
Prosper kukupa mbele ya goli imekuwa changamoto.
Kibu Dennis Prosper naye
Ndio maana pia wadau wa michezo wengi maoni yao.
Saidi Ntibanzonkiza.
Yes, Saidi na Farid Musa.
Kwa nini tusimpe? Saidi kidogo namba zake zinambeba.
Saidi anacheza. Namba tumpe Saidi. Tibazo za Stars yule.
Unajua Kennedy Musonda naye nitaka kumfikiria lakini kajiunga dirisha moja. Kwa hiyo Saidi Ntibanzonkiza anakaa pale, alafu kocha.
Profesa, umemaliza.
Mapema tu.
Sawa. Bana.
Mapema. Bwana. Oh, tumalizie. Tumalizie hapa.
Bana nimepata madini sana leo ndugu yangu.
Tumalizie hapa.
Pata madini sana. Kuna gari moja ndogo. Acha sikia nikwambie bebe.
Sema hii.
Achana hii gari kubwa. Kuna gari ndogo ipo kule pembeni.
Sikia.
Jamaa aliniambia atanipigia simu.
Sasa sikia. Kwani bosi nani? Kati ya mimi na wewe.
Bosi wewe.
Sasa hayo mambo inabidi anipigie simu mimi, sio kupigie simu wewe.
Sasa hizo huo mtihani usha.
Kwa hiyo ngoja, kwa madini niliyokupa wewe unafikiri nani anaweza kaondoka na ushindi?
Ulionipa? Nikuachie wewe.
Wewe unafikiri nani?
Mimi. Dabi haitabiriki.
Wewe unafikiri nani?
Haitabiriki.
Wewe unampa nani?
Mimi nakwambia haitabiriki. Haitabiriki.
Kwa hiyo tunaacha
Unaweza kaenda na majibu yako, alafu ukakuta kitu cha tofauti.
Okay.
Waulize Simba akiwa kwenye ubora wao. Waulize Yanga akiwa kwenye ubora wao. Utapata majibu tofauti.
Sawa sawa.
Sasa hapa hii andeni inalala leo.
Inalala eh?
Inalala andeni.
Nisikizie ile simu jamaa sema atanipigia.
Hiyo andeni inafika leo. Mzigo wa machungwa huo.
Boss unapumzika sasa. Una baya.
Ngoja nikapige supu bwana, masupu mwenyewe mieyusho huyu. Mdo siwezi kulipia wewe.
Hapo.
Saa 5 unakuja ofisini? Siwezi bwana.
Sawa bana, wewe nenda bana. Ngoja mimi nimalizie kugonga shaft mbili hizi. Hapa tuko. Sema hii dabi msimu huu hii. Wow. Tunaona mengi sana, joto limekuwa kubwa, kila mtu anakuja maoni yake afu nani hivi simu haiti. Simu yangu au kwa sababu simu na ni mbovu. Bana, sisi ni mafundi wa soka.
Ni mafundi wa soka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.